Baby, weekend nataka nije hostel kwako tukae peke yetu siku nzima.
Sidhani kama hilo litawezekana kwa sababu wale washikaji ninaokaa nao walimaindi sana nilivyowapiga exile wiki iliyopita.
Yaani hao nao wana mambo ya kishamba. Sasa wanalalamika nini? Kama wanaona unafaidi sana na wao walete mademu zao.
Ni haki yao kulalamika, maana ukipigwa exile kama huna sehemu ya kwenda inauma kweli, na hili jua lilivyokuwa kali unaweza ukashinda unatukana siku nzima.
Wewe naye unaboa, yaani kijana wa mwaka wa 4 bado unang'ang'ania kukaa hostel, wakati wenzio karibia wote wana mageto yao mtaani.
Sasa mimi nitaendaje kupanga mtaani wakati nimebakisha tu miezi kadhaa nimalize chuo? Wewe mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndio unaweza kupanga kwa sababu bado una muda mwingi wa kukaa chuoni.
Kwa hiyo unataka kushindana na mimi eh? Sasa kwa taarifa yako, kama hutaki kuwa na kwako mimi na wewe kuanzia leo basi, siwezi kukaa na mpenzi asiyejitambua.
Usiseme hivyo mpenzi, basi hebu ngoja niongee na mama anitumie hela nikatafute chumba cha kupanga nje ya chuo.
Hayo ndo maneno ya maana. Sasa hebu fanya hivyo sasa hivi ili tuanze kufanya maandalizi ya kuhamia huko mapema.
Hello mwanangu Alex, habari ya chuo?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi masomo?
Mama, masomo yanazidi kuwa magumu. Hapa nimekupigia ili unitumie pesa niende nikapange mtaani ili nipate sehemu iliyotulia kwa ajili ya kujisomea.
Kwani huko hosteli kuna shida gani?
Huku hostel tumechanganyika na watoto wa mwaka wa kwanza, yaani wao muda wote ni kupiga kelele tu, hadi nashindwa kujisomea nikiwa hostel.
Basi usijali mwanangu, ngoja niende nikakutafutia chumba cha kupanga sasa hivi. Wewe endelea tu kusoma huko chuo. Yaani sitaki upoteze muda kabisa. Nikipata iko chumba nitakwambia uje ukione.
Sawa mama.
Wao, ngoja niende hostel nikapange vitu vyangu ili hiko chumba kikipatikana tusipoteze muda kupanga vitu tena.
Lakini najiuliza huko tutakapokuwa tunaishi pamoja tutasoma kweli?
Hebu usinichekeshe, yaani unaenda kuoa alafu unawaza mambo ya kusoma. Hayo mambo ya kusoma tutajua tukishahamia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Hivi kaka yako unaonana naye kweli huko chuo? Maana ni wiki ya pili sasa, kila nikimpigia simu yake haipatikani.
Mimi mwenyewe nina muda kidogo sijaonana naye. Labda atakuwa busy na project ndo maana kazima simu. Si unajua mwaka wa nne unavyokuwa na mambo mengi mama.
Hata kama yupo bize kiasi gani, ndio ashindwe hata kunipigia simu kunijulia hali. Hebu ngoja niende nikamwangalie kule kwenye chumba nilichompangishia, asije akawa amepata matatizo bila sisi kujua.
Sawa mama, ukimkosa naomba uniambie nikatoe taarifa kwenye uongozi wa chuo kuwa kaka amepotea.
Sawa mwanangu. Kumbe mwanangu uliniambia nikupangishie chumba nje ya chuo ili uoe.
Hapana mama, sijaoa. Huyu ni mwalimu wangu wa tuition.
He, dunia, hebu simama kidogo tuchimbe dawa. Kumbe siku hizi chuo napo kuna tuition.